Leo bwana, mida ya jioni hivi nimekuwa na mijadala kadhaa na baadhi ya rafiki zangu ambao tunakaa nao mara nyingi, na tumekuwa tukijadili vitu vingi sana. Wengi nikawa mimi nikaanzisha mjadala wa hivi akili kwa mwanadamu ni suluhisho au chanzo cha tatizo? So nikaiweka kwanza hiyo, watu wengi wanaongelea nini bwana? Akili chanzo, akili ndio suluhisho bwana, akili inatatua, akili ndio inafanya. Ni ukweli, akili bila akili, oh, you see that? Lakini kinachosikitisha zaidi ni kwamba watu wengi sana ambao wenye akili ndio wanafanya mambo mengi ya ajabu ajabu, sawa sawa. Lakini naomba nikueleze kwamba akili ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alitupatia sisi kama wanadamu, ni kitu kikubwa sana, ni ambacho kama kikitumika vizuri, ina maana kinaweza kutupeleka mbali sana katika kutufanikisha sisi wenyewe. Lakini kikitumika otherwise, ikitumika vibaya, basi inaweza pia kutupotosha au kutuletea vitu ambavyo vitakuwa na matokeo mabaya katika maisha yetu. Kufanikiwa inaweza kuwa mtihani na hadithi ambayo inatakiwa kusahaulika kabisa. Kwa hiyo leo hii nimeandaa somo ambalo litatusaidia kuweza kuiboresha afya ya akili yetu. Yes, tunapozungumza afya watu wengi wanafikiria labda mwili tu kuwa vizuri, lakini na akili pia, kwa sababu huo mwili bila akili unajua nini kinatokea. Twende kwenye break fupi, nitarudi. Karibu sana, hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne na Van Image yuko kwenye kamera hapo. Yeah, tunaenda. So leo hii bwana, nataka niongelee kuhusiana na akili na mambo gani unaweza ukafanya kwa ajili ya kuboresha afya ya akili. Ukiongelea afya ya akili, watu wengi wanaweza kuwa afya ya akili ndo afya gani? Au afya ya akili the brain? Hapana, so huyo. Afya ya akili inamaanisha kwamba ushawahi kumuona kichaa anapoamka asubuhi, kama alilala lakini anapoamka asubuhi anaenda wapi? Huwa hamna hata anapoenda, si ndio? Hiyo ni kwa sababu ya akili. Lakini ule mwili unaweza kuta huyu jamaa wiki iliyopita tu jana, huyu jamaa alikuwa ni office, yuko ofisini. Ushaona mtu anaendesha gari, anafungua mlango, anaruka, anaanza kukimbia, akili zimeruka, anavua nguo, kuanzia hapo yani. Kwa sababu akili zimeruka. Ina maana akili tu, yani ikitolewa tu kwenye akili, wewe utafanya vitu vya ajabu. Siku ikikurudia tena ukaja ukaambia uliofanya, wewe mwenyewe hautaamini na utatamani labda ujifiche, you see. Kwa hiyo kumbe ni akili ndio iko nyuma ya ustaarabu wote ambao unatakiwa. Kwa hiyo tukishindwa kuitunza akili hii, ina maana hatutakuwa na matokeo mazuri kama ambavyo nimesema. So wakati ukiwa tunaenda kulianza somo hili, naamini kuna watu ambao wananiona kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe, unagonga like kwenye video zetu na comment, na pia share video nzuri kwa watu ambao unajua zitawasaidia. Sawa sawa. So let's begin. There is a quote inasema, reading is to the mind what an exercise is to the body. Ukisikiliza vizuri quote inachosema kwamba reading is to the mind, kwamba kusoma ni kwa ajili ya akili, what an exercise is to the body, kwamba kusoma ni kwa ajili ya akili sawa sawa na mazoezi yalivyo kwenye mwili. Tunarudi pale pale. Kwa hiyo kumbe kuna mwili na akili, vitu hivi vinatakiwa viende sambamba kabisa, na vyote huenda vina mazoezi yake au vina namna yake ya kufanya kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukaboresha afya ya akili zetu kwa hiyo quotation ambayo nimeisema hapo sasa hivi. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa tuende moja kwa moja. Na hata kabla sijaingia ndani, tuseme ukiangalia jambo la pili, labda ukiangalia uumbaji Mwenyezi Mungu alivyofanya, kaumba sisi wanadamu, kaumba na wanyama, wote sisi ni viumbe wake, akatuleta hapa duniani. Lakini akasema katika hawa anataka mmoja awe kiongozi, kati ya mwanadamu na mnyama mmoja awe kiongozi wa mwenzie. Mwanadamu atakuwa kiongozi wa mnyama, sawa sawa, sisi tutawaongoza wao. Na hilo liko wazi. Nani anamzidi nguvu simba? Nani? Hakuna. Nani anamzidi nguvu tembo? Nani? Hakuna. Lakini tembo na simba wote tunawakusanya sehemu moja, tena tunawatoa polini, tunawaleta sijui Kigamboni, tunawaleta mjini, tunawafungia, tunawaangalia, tunapiga nao picha, watoto waangalie na wenyewe hapo tu wajinga wajinga. Hivi unafikiri wakipewa akili wao wanaweza kumfungia simba? Wanaweza kumkamata tembo? Haiwezekani. Hata snake kubwa kabisa yani tu tunalifungia pale, tunaenda tunapiga piga picha. Kwa sababu wale wamenyimwa akili, sisi tumepewa akili. Kwa hiyo akili ni kitu kikubwa sana. Na itasikitisha sana kama wewe uliyepewa akili utakuwa na maswala, unafanya maswala ambayo kama utumie akili, huenda akili yako haina afya. So hebu leo tuangalie tunawezaje kuipa afya bora akili yetu. Sasa jambo la kwanza, jali sana mwili wako. Jali sana mwili wako. Oho, SD, mbona ongelea mwili tena wakati sisi tunataka kuongelea akili? So let's go there. Mwili, kwa sababu mwili wetu sisi ulivyoumbwa, sawa, unatakiwa kujishughulisha sana na kuimarishwa kwa vyakula vizuri vyenye afya. Sasa tunapoelekea moja kwa moja ni kwamba kama mwili wako utakuwa vizuri, ina maana utaweza kufanya activities nyingi vizuri zaidi. Kwa mfano mambo mawili nataka niongelee. Kwa mfano mazoezi. Mtu anapokuwa ana mwili ambao uko vizuri, ina maana unamruhusu hata mtu kufanya mazoezi. Lakini je, hivi unajua kwamba unapofanya mazoezi tu haya ya mwili yanaenda kusaidia moja kwa moja mpaka kwenye brain, yanaenda kusaidia akili yako, ambayo mtu anayefanya mazoezi anakuwa na fikra zilizopana zaidi. Kuna jambo linaitwa stress au msongo wa mawazo. Pia mtu anayefanya mazoezi stress huwa zinakaa naye mbali sana, au hata zikitokea anakuwa ni mwepesi na anaweza akazihandle, yani kwamba anaweza akahandle chochote kinachotokea kikamvuruga kwa muda mfupi, lakini akaweka sawa akili yake, okay, no problem, kimetokea ndo kimeshatokea, ndo kama maji yaliyomwagika hayawezi kuzoleka. Sasa tunafanya nini? Inabidi tuendelee kuishi, we have to move on. Kwa hiyo mtu ambaye ana akili zake timamu, chochote kile kikitokea, iwe kaachwa na mke wake anayempenda, iwe kaachwa na mume wake anayempenda, iwe kaibiwa mali zake zote ambazo zinamfanya awe yeye, lakini akiwa na akili yake timamu, ina maana atajua tu kwamba haya ni matukio na tumeumbiwa matukio lazima yatokee kwenye maisha yetu. So huu ni wakati wa kutuliza akili na kuweza kufikiria. Kwa hiyo kumbe hata mazoezi yanaweza yakatengeneza akili yako vizuri zaidi. Yes, nimesema stress zinaweza zikaondolewa kabisa au zikapunguzwa sana na mtu anayefanya mazoezi. Na stress zinavuruga sana akili ya mtu. Kwa mfano ukiwa huwezi kucontrol stress zikajaa kichwani, kwa nini unafikiri mtu fulani anapata tatizo dogo tu labda inampelekea wengine unasikia tu sababu ya ile issue tu kajinyonga, au sababu ya ile issue ameamua kufanya maamuzi fulani ya kijinga jinga tu ambayo baadaye mtu atakuja kuyajutia sana. Kwa hiyo jali sana mwili wako, take care of your body, kwa sababu ndio it's the only place where you have to live. Mimi ukiniuliza, huwa naamini kwamba kila mwanadamu ameletwa hapa duniani kwa sababu maalum, kwa task maalum kabisa, na ndio maana kila mtu ana deadline yake, haifanani. Deadline yangu mimi ni tofauti na ya Ivan na ya mtu yoyote yule, kwamba mimi nitaishi kwa muda fulani na fulani ataishi kwa muda fulani, fulani kwa muda fulani. So that's the deadline ambayo inatakiwa, ile deadline inapofika mimi natakiwa niwe nimekamilisha majukumu yangu. Lakini kama nitakuwa nimetumia akili yangu vibaya, huenda muda utafika hujafanya chochote kile. Huwa swali moja tunauliza washikaji zangu wengi ambao nakaa nao, naomba nikushare na wewe pia, kwamba unauliza hivi hivi, fikiria kama tungekuwa tunapata message kwamba bana kifo kingekuwa kinatutumia message, Ezden, tiring, ya bana kesho muda kama huu unakuja kukuchukua. Swali langu, je, kesho asubuhi utakapoamka utaenda kwenye shughuli zako za kila siku unazofanya? Utaendelea na ratiba yako ya kila siku kusubiri tu ile saa 2 usiku ifike ili jamaa atakuja muondoke? Au tangu ukiamka au tangu hii taarifa imepata, utakuwa na ratiba fulani ya ajabu ambayo yani kuna kitu fulani utakimbilia kwenda kukifanya mpaka huo muda? Kitu gani? Na je, kwa nini usikifanye kila siku? Swali lingine, je, kukifanya hicho kitu siku moja itatosha kufidia siku zote ambazo umeishi bila kukifanya? Akili. Tunaenda kwenye jambo la pili. Tafuta unachokipenda na ukifanye hicho kitu ikibidi maisha yako yote. Watu wengi sana wanaishi kwa majuto sana kwenye maisha, kwa sababu mwisho wa siku huwa inafika na kuona kwamba yani unaishi lakini una majuto kwamba unaona kuna vitu vingi sana sijafanya. Yani unaona kuna bado kama nina madeni nadaiwa sana kwenye haya maisha yangu. Lakini nakueleza hii yote ni kwa sababu watu wengi sana wanajitumbukiza kufanya vitu ambavyo aidha wameona watu wanafanya, na hapa ni maalum sana. Fikiria watu wengi wanavyoanzisha biashara zao. Unafikiri watu wanaangalia vigezo gani? Kuna wachache sana ambao wanajitambua, huwa inaanzia labda kwenye, yani from the core kabisa kwamba mimi I'm loving this, nataka nifanye hii biashara. Lakini kuna mtu anafanya biashara kwa sababu yani ameona tu kwamba watu wanafanya biashara au group lake, watu wake wa karibu fulani ameona wanafanya hivi, majamaa bana huwa wanauza nguo, wanaenda China, wanaendea mzigo, wanaleta. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa anaona kwamba yani piga huu na mimi lazima nipige hii biashara. Lakini hiyo sio kigezo kwamba wewe unaweza ukafanikiwa pia kwenye hiyo biashara kwa sababu umeona watu wengine. Kumbuka kwenye kitabu cha Mwalimu MC Mwalimu Makena kuna msemo anasema kwamba Mwenyezi Mungu anachukia kufananisha vitu. This means Mwenyezi Mungu hapendi, hajaumba watu wawili wenye kufanana. Yes, kaumba mapacha, lakini hawa mapacha anaenda kawapiga fingerprints ziko tofauti. Kwa hiyo hakuna atakayefanana na wewe, hakuna atakayefanana na mimi.
So hebu jiulize, unafikiri watu wanapoteza muda kiasi gani wanapoamua kuanza kujifananisha na watu wengine? Yaani mtu halali usiku unakuta anahangaika kumkopi jamaa fulani. Bwana, mimi nataka nimkopi Ivan, nitembee kama Ivan. Yaani kila kitu kama yeye. Unafikiri wao wanapoteza muda kiasi gani? Kwa sababu at the end of the day you can never be somebody else. You were given status ambayo it suits you only. Inakusuit wewe, inakufit wewe peke yako. The only way you can do a favor to yourself ni kujaribu kuifanyia kazi kile ulichopewa, kwa sababu ukikifanyia kazi vizuri zaidi ina maana utakuja kuleta an individual ambaye hajawahi kuwepo. Nimesema pale mwanzo kwamba mimi naamini kila mtu amepewa task maalum na kuletwa hapa na kwa deadline maalum. Kwa hiyo kama utafanyia kazi katika kujitafuta, kujitambua, kujisearch vizuri kwamba mimi ni nani, natakiwa kufanya nini, ina maana utafanya kitu ambacho hii dunia inakudai, kwa sababu kila mtu ameletwa hapa for a certain special, very special task. Kwa hiyo that special task ndio hiyo ambayo kila mtu anatakiwa kufanya kabla deadline yake haijafika. Je, wewe yako ni nini? Hata mimi sijui kama ndio wenyewe, lakini naona naridhika na ninachokifanya. Yani, so naendelea kujitafuta bado, lakini naona kama niko kwenye mstari sahihi, kwa sababu naona nafanya kazi ya kusaidia watu wengi, kuelimisha watu wengi, kuwasaidia watu maarifa ambayo yatawasaidia, sio kuwaangamiza. Sasa so ni kitu kizuri sana. So mimi na timu yangu ambayo tuko pamoja ndio tunafanya jukumu hili la kusaidia watu wengi zaidi, wewe ukiwemo. Kwa hiyo sababu ya pili ambayo inaweza ikakufanya ukaboresha afya ya akili yako ni kutafuta kile unachokipenda alafu ukaamua kukifanya hicho hicho kitu. Tatizo hapa, kuna mtu yupo ofisini saizi anasikiza, anatazama hii video. Da, ukweli kabisa mimi bana, mimi napenda kitu fulani ila hapa ndo pananilipa. Swali, uko tayari kufanya kitu unachokipenda hata kama kina kipato kidogo na kukiacha kitu kinachokulipa sana lakini haukipendi? Uko tayari? Mtihani mkubwa sana. Kuna watu wengi sana wanachagua kitu kinachowalipa zaidi hata kama hakipendi yani. Kwa hiyo ndio maana kile ikifika Jumatatu asubuhi ni sawa sawa, ni ikifika tu asubuhi, Ivan simama, inama, anajisikia kama vile kabebeshwa lifriji kubwa, yani anatembea nalo yani jinsi anavyofanya hiyo kazi. Kwa sababu haipendi, yani anaona hii kazi bwana, kwa sababu sio kitu ambacho yeye anakipenda. Lakini siku ukienda kufanya kitu unachokipenda ni sawa sawa mtoto mwambie hivi, hey, usiende shule leo, cheza game tu hapo. Yani hiyo hata mwezi mzima yani. That's how yani huchoki, hukasiriki, huoni, hata ukifeli unaelewa pia. Yaani hata ukifeli unaelewa pia. Fikiria mtoto huwa anaanza kutembea, fikiria yule mtoto anaanza kutembea yule, sawa? Huwa akianza kutembea hivi, anaanza anashika anaanguka, anashika anaanguka, sawa? Anaweza kaanguka hata mara 50 mara 100, sawa? Lakini huwa hajiulizi, huwa hajisemei hivi eti maybe this is not for me. Eti kwamba labda mimi sijaumbwa kutembea, ngoja niendelee tu kutambaa mpaka. No, anajaribu tu kila siku anajaribu. Anaweza kaanguka hata mara 1000. Ipo siku moja atapiga hatua 5 na kila mtoto atashangaa, siku anza kutembea. Nini kinatokea? Kwa sababu wote tunapitia huko, lakini nini kinatokea baadaye sisi tukianza vitu kufanya kitu umeona sasa hiki ndio ninachokipenda, ila kinafeli. Kwa nini mtu anafanya mara moja mara mbili? Achana nao, mchongo haulipi wala nini. Aenda kutoa mchongo mwingine. Akifanya kidogo usipolipa ukatokea majanga fulani, mchongo wenyewe haulipi wala nini. Wewe utaishia unapoteza muda wa maisha yako, unajaribu jaribu vitu mbalimbali, unajaribu jaribu vitu mbalimbali. Lakini thamani halisi utakuja kuiona kwenye kile kitu ambacho utaamua kustick. Utaamua kustick, utaweza kwenda nacho kwa muda fulani hivi. Hata juzi tu mfano mmoja mimi nahisi nimejifunza kitu, yani nimeona wow, this is it. Sisi watangazaji wa redio, kwa mfano mimi kabla sijaacha kutoka kwenye mamedia huko, wengi tuko nafanya sehemu, nafanya sehemu kidogo unaondoka, unafanya sehemu mwaka mmoja miwili unafanya kutoka sehemu. Mshikaji wangu Dula Abdalla Ambua ambaye of course mwanzo kabisa mimi na yeye tulitoka naye kwenye shindano moja la Planet Bongo Presenter Search kwa wale ambao walifuatilia mwaka 2008, ambao yeye alikuwa wa kwanza, mimi nilikuwa wa pili. Tulikuwa watu 7 ile wakati Salama Jabir anakiacha kile kipindi, alitafutwa mrithi wa kile kipindi. So Dula ndo akashinda. Bwana Dula amefanya kazi na ile station mpaka leo, yani tangu mwaka 2008 mpaka leo, miaka 12. Ukiangalia 12 years, juzi nimeona kampuni imeamua kumpa zawadi kwamba mfanyakazi amestick na wao kwa muda mrefu. Wamempa Benz. Imagine that. Bwana hongera sana Dula bwana, hongera sana. You see? So hii inaonyesha kwamba ukistick na kitu kwa muda mrefu, kuna kitu kizuri kitatokea ndani yake, mbele yake, somewhere along the line. So it's either uache mapema au Kwa sababu momentum huwa inaanza kutokea sehemu fulani. Unaanza sehemu fulani, imagine unajaribu kutengeneza kitu. Unatengeneza, unagundua umekosea. Unajifunza kile ulichokosea, unakirekebisha. Unajifunza ulichokosea, unakirekebisha. So which means hauwezi siku ya tano ukarudia kosa la kwanza. No, utagundua kosa jipya kabisa. Kwa hiyo ukikutana na kosa furahi, kwa sababu that's how you're going to be an expert. Hivyo ndivyo ambavyo utakuwa mtaalamu, kwa sababu oh, leo kosa lingine tena. Mtu anaona kosa hilo, huu mchongo haulipi, haufai, anapita hivi. Pale ndio unajifunza. Ukishapita baada ya muda, ukistick kwa muda mrefu, kuna siku itafika hamna kosa tena linatokea, kwa sababu makosa tushajua. Ukianza tu nikifanya hivi kosa unapita sawa. Hapo kote unajua, mwisho wa siku unakuja kuwa mentor, unakuja kuwa mwalimu. Yaani unakuja kuwa mwalimu wa walimu, the experienced. Kwa sababu wewe umestick with it for some time. So hiki ndio ambacho nilikuwa najaribu kuangalia. Kwa tafuta unachokipenda, afu stick to that thing. Utakuja kuniambia. Point ya tatu. Afya ya akili inajengwa na mambo mengi sana. Unaweza vitu vingine ukavichukulia rahisi tu, labda ni vya kawaida tu. Kwa mfano hiki ambacho nataka kukisema kwenye pointi hii ya tatu, marafiki. Chagua marafiki wazuri wenye tija, alafu pia stick with them. Yaani wang'ang'anie, washikilie. Watu wengi sana tunaangushwa na marafiki nyakati nyingine, kwa sababu watu wengi sana ukiuliza hivi kawaje na rafiki, labda amefika kwenye chuo, let's say yuko chuoni, eti siku moja tu anatembea akakutana, yani kwamba labda amekaa tu sehemu anashangaa kitu na mshikaji mmoja naye anashangaa, wakaanza kuzungumza, tayari wanakuwa marafiki, wanapeana namba, tayari umeshakuwa marafiki. Hakitoshi kwa kigezo. Yani kuna vigezo vingi sana. Fine, huenda kuna watu unaweza ukawatengeneza kwamba ndio watu ambao mmefahamiana, yani iwe hivyo sawa, ni watu ambao mmefahamiana, alafu sasa katika process ya kufahamiana inenenda nayo taratibu, uangalie nani katika tunaofahamiana nao wanafaa kuwa marafiki. Mara nyingi sana nimesema kwa mfano hata kwenye mambo ya kiuchumi tunashushana chini. Kwa mfano kuna marafiki ambao kila ukikutana nao wewe lazima utumie hela. Bwana, afu wao ndo wanakuita sema, bwana bro, bwana njoo basi fulani sijui nini nini, afu ukienda tu wewe ndio unaenda kutumia hela. Lakini kwa sababu tupo kwenye ulimwengu ambao watu wengi labda wanataka kujulikana, kufahamika, kupata sifa, basi mtu anaona fresh, ngoja niende nikawatoe machizi nini nini, kwa hivi na hivi na hivi. No, it kills you, kwa sababu labda una vitu bora zaidi ambavyo ungeweza kutumia hiyo rasilimali, hizo pesa ambazo unaenda kutumia huko. Kwa hiyo kuwa na marafiki ambao wanakufurahia, wanakusupport, wanakupenda, wanakukubali, kuwa nao watu hao. Yaani hata wewe mwenyewe, hata sio tu afya ya mwili, sio tu afya ya akili, hata ya mwili pia inaanza kukubali, unaweza kuanza kunenepa kwa sababu upo na watu ambao sio wako kwa ajili ya kukuponda, wanakuchukia. Unajua watu wanaokuchukia ndio wanaanza kukuponda, kwa sababu wanakuponda labda wanaona kwamba unaweza ukaendelea, kwa hiyo wanakuponda ili ushuke. Lakini wanaokupenda, oya sikiza Ezden, sikiza, ngoja ngoja. Unajua mimi naona ni bonge la idea, ila kwa nini usingeongezea hivi? Kwa nini usingefanya hivi? Huyo rafiki mzuri. Ya, fanya hivi kwa sababu sikiza. Wewe cheki hapa, cheki hapa, cheki hapa chizi. Fanya hivi sio na wewe fanya hivi. Sasa usifanye kama wao, ila fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wanakupa njia unaweza kupita. Ukiwa na marafiki hao washikilie. Lakini pia tuongeze uzito hapo, ambao siku pia ukipata matatizo watakuwa na wewe bega kwa bega katika kuku comfort, katika kama ni kuomboleza, kama ni kukupa pole, hivyo yani wanakuwa na wewe nyakati zote, yani au ndo marafiki wazuri, na utawajua zaidi marafiki wako wazuri siku ukipata matatizo. Unawezaje kutengeneza au kuboresha afya ya akili yako? Kwa sababu hiyo ndio kama engine tuseme, yani bila akili, yani pata picha ya kichaa, yuko kitaa, yani anakula zake mkate pale, kavaa boxer na hamjali mtu yoyote, ameachia stili waya zake zinaonekana, stili waya nywele za kifuani, sawa sawa, kazi yake zinaonekana nini pale, yani hana hata shida, yani anapiga mkate afu juu kavaa nani, amechukua diaper pampers la mtoto kavaa kichwani, yani fresh, kajipaka mkaa, yani hana shida yani. Think of that guy. Akili ikiondoka, akili ikirudi, ustaarabu, mtu anaona aibu kuaibika na nini. Think of that now. Tuboreshe akili hii. Jambo la nne ambalo linaweza kukufanya ukaboresha afya ya akili yako, pia ongoza mawazo na fikra zako. Na kivipi? Hapa nimesema kwamba unapopata tatizo lolote lile, unajua mara nyingi sana akili ya mwanadamu huwa inamzamisha kwenye kuwaza, yani unakuta mtu anakaa ndani hata anajifungia, yani anakaa tu anawaza kilichotokea, yani Mimi niliwahi kupata pia tatizo moja. Nakumbuka nyakati fulani ambalo nimekuwa nikilitumia pia katika kufundisha watu resilience na nini na kuweza ku come up above your problems. Wakati fulani hivi niliachana na mke wangu, afu ilikuwa ndo unajua zile mara umeoa nini mzee katika ndoa kistaa nini huko kila sehemu na sehemu favorite couple sijui watu wanawapenda, afu unakuja kuachana na yule mtu, afu dunia inaongea vitu vingi sana yani mzee, mitandao unakuwa yani unapotea kichizi, unaona da hebu da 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 noma, hata msikitini uendi yani. By the way, wakati wote nilikuwa siendi msikitini, umeona bwana. Ila nataka nikueleze kwamba ukianza kujitambua kwamba mimi nataka niboreshe afya ya akili yangu, ukipatwa na tatizo lolote lile, cha kwanza kubali, yes, tatizo limenipata, mimi ni mwanadamu, nimeumbiwa matatizo, lazima yanipate. Hata mitume waliokuja kutufundisha dini na ustaarabu wote walipata matatizo. Kwa dini yako, mitume unawajua, wote unawajua, walipata matatizo mengi tu, mengi tu ya kutosha yani. Na hao ndio watu bora zaidi, si ndio? Sasa nini mimi na wewe leo mwaka 2020 tumekaa naishi na watu kibao ambao akili zao wanazijua wenyewe. Kwa lazima tupate matatizo. Kwa hiyo tatizo likitokea, yani kwamba accept it, lakini jitahidi sana usizame katika zile fikra za kufanya either ukafanya mambo mabaya. Zama katika zile fikra za kuangalia namna gani naweza kutatua, namna gani naweza ku come up and above all these problems. Ukiweza kufanya hilo, utaweza kutoka vizuri sana, utaweza kusimama vizuri sana, utaweza kujiendesha vizuri sana, na utaweza kucontrol akili yako vizuri sana, na itakuwa kwa faida yako wewe mwenyewe, ila hautafanya mambo kwa ajili ya akili eti yako inakuzamisha wewe. Leo nimeposti kitu kwenye Instagram nikasema hivi, nini kimempata mwanamke wa Kiafrika mpaka anaukataa uzuri wake wa asili? Akili, akili. Tuachane na hiyo, twende pointi ya mwisho. Watu wengi sana huwa wanajisahau, wakati mwingine wanafanya mambo mazuri kwa watu wengine na wao wanajisahau pia. Na naomba nitoe mfano kwenye tasnia au kitu ambacho mimi nafanya. Kwa mfano, mimi nashauri sana watu. Then huenda sasa akili yangu isipokuwa sawa sawa, mimi nikija kupata tatizo unakuta nasahau hata ushauri wote ambao wanawapa watu kwamba bwana tulia, fikiria. Mimi mwenyewe nakuta na haha, yani huko wewe si ndio mwalimu wetu? Wewe si ndio mwalimu wetu? Sasa mbona yeye anasumbuliwa na matatizo kama haya? Kwa hiyo akili ikitumika vizuri, hata wewe itakuweka vizuri pia. Kwa hiyo usijisahau wewe mwenyewe. Mwisho wa siku kumbuka kuna watu wanaokuzunguka, lakini kumbuka kuna wewe mwenyewe. Siku moja niliwahi kusema sehemu nikasema kwamba hivi viongozi wanakuwa na jukumu la kusimamia na kuangalia maisha na maslahi ya watu wengine, lakini wakati huo huo kiongozi mzuri ni yule ambaye anaangalia usawa wake na maslahi yake yeye binafsi pia, kwa sababu asipokuwa yeye vizuri kiakili na kwa namna ambazo anaweza kusaidia watu wengine, hawezi kusaidia watu wengine. Na mfano wa hili mimi nalitoa, kaa, chukua bench, wewe kaa na mwenzio, tukae kwenye bench, alafu muinue mwenzio, usiinuke. Yani wewe muinue wakati wewe umekaa, huwezi. Ili wewe uweze kumuinua mwingine lazima wewe umesimama. Ukiinuka unaweza kumpa mkono kumuinua kirahisi kabisa, lakini ukiwa umekaa na wewe hapa afu wewe ndio unamuinua, yani yeye hawezi kuinuka, tuseme kabisa, jaribu kumuinua, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, au kama akili zikiruka unaweza kuchukua tenga ukaenda kukinga maji bombani. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Niambie kile ambacho umejifunza kwenye topic hii. Naamini hili ni somo zuri sana. Of course tunajaribu, tunajitahidi sana kufanya vitu vizuri kwa sababu tunaamini tunahitaji kujenga jamii yetu hii ambayo kuna watu wengi sana wamejipanga kuiharibu. Platform kama hii sisi tunatumia kuelimisha, kuna watu wanatumia platform kama hii kupotosha jamii. So kuwa sehemu ya hii movement nzuri, wewe unaitazama sasa hivi. Najua kuna channel nyingi tu umesubscribe unazifuata ambazo zinaonyesha mambo ya kipuuzi, lakini naomba nikuombe kwamba wewe tafadhali kuwa sehemu ya movement nzuri, subscribe kwenye channel yetu na pia share link za channel yetu kwa watu wengine. Kwa nini? Kwamba japo fine, waache waende wakaangalia mambo ya kipuuzi, lakini at the end of the day wapate kuangalia pia kitu kama hiki ambacho kinaweza kikawasaidia kwenye maisha yao. Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa kwa namna fulani. Kipo kitu ambacho atakulipa kwa sababu japo watu wengi wanapotosha, lakini wewe utakuwa umechangia pia kwenye kusaidia watu wainuke pia kinamna fulani. Ukiwasaidia watu maarifa, umewasaidia kitu kikubwa sana. Sawa sawa. Wakati mwingine ni zaidi hata kuwapa pesa. So till next time, kwa wale ambao wana biashara zao pia wanapenda ziwepo kwenye channel yetu, unaweza ukatucheki, namba iko kwenye description. Niandikie biashara yako inahusu nini, tutakupa maelekezo namna gani unaweza ukashirikiana na sisi. Till next time, Success Path Network, each one teach one.